Katika kila jambo ni dhahiri kabisa kwamba kuna kipindi mtu unafikia level fulani ya uvumilivu unachoka. Inafikia hatua ambayo unavumilia mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku moyo unachoka. Kuna mambo ambayo yanavumilika, utayabeba na utapambana nayo, lakini kuna mengine hayavumiliki kabisa, moyo unagoma, unagoma na kukataa kabisa. Ni dhahiri kwamba kila mmoja anaweza akawa na nafasi yake ama na sehemu yake ambayo anaamini inaweza ikawa ni rafiki sana kwenye maisha yake, lakini nafasi hiyo mtu akivuka huo mstari, basi kiwango cha uvumilivu bana huwa kina nafasi ambayo ikifika umeshindwa, unashindwa moja kwa moja. Umeshawahi kuona kwamba mtu anavumilia mambo mengi sana, yani wanasema huyu mtu hata umtukane vipi hawezi kujibu lolote, atanyamaza, hana mambo hayo, lakini jambo moja dogo sana likamfanya apigane na kupambana kabisa. Ushawahi kufikiria hicho kitu? Ni kwa sababu huyu mtu ameyabeba mengi sana ndani ya moyo. Na ndio maana anasema katika kila jambo, mambo mengi unapoyapitia, kuna umuhimu mkubwa sana wa kupata mtu ambaye ni rafiki ama mtu wa karibu ambaye unaweza kumueleza yale mambo yako unayoyapitia. Yawezekana Zuchu ndicho kilichotokea kwake kwa sasa. Ni mara nyingi amekuwa akipitia fedhea, lakini pia akisemwa vibaya katika mitandao ya kijamii. Kibaya zaidi ni moyo, kwa sababu ya pale alipopenda. Mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz yamekuwa akimweka katika changamoto nzito sana. Kila mara amekuwa ni victim wa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa imekuwaje? Moja kati ya kitu ambacho nadhani kimetengeneza msumali kwa Zuchu ni kudhalauliwa katika majukwaa haya, na Rayvanny alikizungumza hata katika hilo jukwaa. Mpaka sasa tunavyozungumza, Zuchu amebeba virago vyake, kabeba mabegi yake kuondoka kabisa kwa Diamond Platnumz, akaendelea na maisha yake. Mapenzi yana mambo mengi sana bana, na si maneno yangu haya, haya ni maneno kutoka ndani ya familia kabisa, yamethibitishwa na watu wa familia kabisa ambao wako ndani ya familia husika. Hapa namzungumzia Esma Platnumz ambaye ameweka dhahiri kabisa kwamba Zuchu bwana ameondoka. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: ila mdogo wangu Zuchu, ndo nini sasa kunifutia picha zote Instagram bwana? Sara wakamwambie ni wa zamani na kaolewa, sijapenda, rudisha picha zote mdogo wangu, shoga yake. Akamtaja mtoto wake pale kwamba anti yake mabegi ulobeba na kuja kuyafuata na Kenta, unaondokaje? Na kufuata, nshasema na kufuata. So hii ni uthibitisho wa kwanza, lakini si hiyo tu ambayo ameiandika Esma Platnumz, bali pia kuna ujumbe ambao aliuweka Esma Platnumz kwamba Zuchu, sijapenda wewe kuondoka, kwa nini umebeba mabegi? Sasa hapa hii ya kuonyesha amefuta posti zote, hii inatokana na kwamba Zuchu mpaka sasa kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram kaficha posti zote ambazo zinamuonyesha yeye akiwa na Diamond Platnumz, yani hazipo tena, kaondoa, ameondoa kila kitu, kabakiza picha chache sana. Na kwenye Insta story ya Esma Platnumz jana tu aliweka kwamba mdogo wangu Zuchu, mabegi uliyobeba na kuja kuyafuata shoga yake Tihaya. Jana umenifanya nilale saa 11 nikajua tumemaliza, kumbe hadi kubeba mabegi mdogo wangu. Usiwe hivi Mzanzibari mwenzangu, hizi ni hasira zilizopitiliza. You see, akaweka hiyo hapo kwamba Zuchu ana hasira iliyopitiliza, ameamua kubeba mabegi na kuondoka kabisa. Lakini kingine akasisitiza kwamba yeye atamfuata kwa sababu hatoruhusu aondoke. Ukipita kwenye page ya Diamond Platnumz, I mean ya Zuchu, ameandika kabisa ni artist, musician from East Africa, Tanzania, signed under WCB, akaweka pale. Lakini kwenye upande amefuta picha zote ambazo zilikuwepo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameziacha zile tu ambazo alizipin pale juu, akiwemo Sukali ya kufikisha jumla ya streams zaidi ya milioni 100, lakini pia ile ya kufikisha jumla ya streams zaidi ya milioni 300 ambayo ilikuwa ni ya Boomplay, lakini pia na nyingine ambazo ameziweka. Ameacha picha nne tu ambazo ni video moja pamoja na picha nne, yani posti nne tu ndo zimebaki. Na Esma Platnumz ndo akazungumza kwamba inakuwaje aondoke nyumbani. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Zuchu amefikia hatua hii, na hii ni kutokana na ukweli kwamba Diamond Platnumz alimpandisha ex wake wa zamani kabisa ambaye alimwimbia nenda kamwambie jukwani. Wengi sana nadhani mliona. Sasa ile watu wengi wakatafsiri kama ni kama fedhea hivi kuendelea kuwapa shout out, kuwapa nafasi Wale ma ex wakati Zuchu yupo. Rayvanny kwenye session yake ya freestyle alizungumza hivyo kwamba Simba kampandisha ex wake jukwani, amesahau kwamba yupo na Zuchu. So ni baadhi ya mambo kama hayo. Lakini upande wa dada yake Esma Platnumz ambaye amezungumza hilo, watu wamecomment. Mwingine anasema kwa mfano kuna huyu hapa anasema dada huna kaba wewe, akaweka alama ya kucheka. Esma akamjibu akasema twende tumfuate, kaondoka na kilikuu, hata mswaki hajaacha. Eti huyu Mzanzibari jamani, yani kabeba kila kitu, kwamba hata mswaki hajaacha kabisa. Umeona? Na mwingine akasema you people, kwa mfano akasema you people, why you should always bring your family issues here and on social media? You should respect Zuchu and Diamond Platnumz, he is seeing this and letting it be. Your family is, kaweka tusi pale huyu, kwamba nyie watu ni kwa nini mnaweka mambo yenu ya kifamilia mitandaoni? Wakati mwingine mnatakiwa kuweka mambo yenu kwa siri na mheshimuni Zuchu. Na Diamond Platnumz bado naye anaendelea kuyaona haya na anaacha yawe kama yalivyo. Hii ni familia ya kijinga kabisa. Mwingine akaweka hapa akasema, huyu ni Cox dawa yao, akasema sema yule dada aliyempa demu wa Diamond mwenye pua kama mshikio wa jagi ni mzuri sana. Kaweka hivyo. Mwingine anasema mshaanza chip chip kiki kwa sababu ya wanataka kutoa album. Wengine akasema kwamba hii ni kiki wanaandaa, kwamba ni kiki ambayo inaandaliwa kwa sababu tayari Zuchu anaenda kuachia album. Mwingine akasema kaolewa ndo apande vile na kinguo buno lote nje. Mwingine akasema ila Zuchu kajua kuugua moyo kwa kweli. Mwingine akasema hiyo album mtoe tu, hizi zingine kiki hazina maana. Mwingine akasema mbona picha alishatoa kipindi anaanza Ramadhan, hebu Esma tuache kidogo bwana. Zuchu hawezi kuondoka, tunajua ni kiki zenu za kuandaa album. Mwingine anasema jamani, we kuweza eti hajawahi kupenda mwanamke kama yeye. You see, alikuwa yani maneno ambayo Diamond Platnumz aliyazungumza kwamba hajawahi kupenda mwanamke kama alivyompenda huyo mwanamke ambaye alimpandisha jukwani. Na huyu dada akasema sasa hata ungekuwa wewe Esma Platnumz, je, ungeweza kuvumilia mtu anazungumza dhahiri na anatamka hadharani kwamba hajawahi kupenda mwanamke mwingine yeyote kama alivyoweza kumpenda huyo mwanadada Sara. Mwingine anasema hizi ni kiki za pesa mbili, pesa mbili sana. Ha, Zuchu alifuta picha wakati wa Ramadhani na hajawahi kurudisha. Mnaudhi sana, acheni picha za kijinga, acheni drama za kijinga. Mwingine akacheka sana akasema hatuwaamini bwana huyu kazi ya chivu Mange alituambia Zuchu hawezi kumwacha Diamond Platnumz. Ngoja tuone vita vina muda basi, muda wote anaweza karudi. Mwingine akasema Zuchu jamani, what is this right now? Kama ni kiki, just know mashabiki zako tunachoka. These things are now frustrating. We just want to concentrate na kazi. Let's enjoy your music and other projects. Hii kuvunjiwa heshima kila siku, sijui kama unajua ukubwa wako and the kind of influence you have globally. Why you allow these people wakushushie thamani this much? If you are in on the game, just know mashabiki zako are grown getting tired. Huyu akamwambia kwamba ukiwa kwenye game, ameandika kwa uchungu kabisa kwamba sasa ujue tu kwamba haya mengine sisi tulisha yachoka na tuinayachoka kwa sababu hustahili haya ambayo unayafanya. Wewe ni mtu mkubwa na mashabiki zako wanapenda kile unachokifanya. Wao wanaamini katika wewe na wanapenda kile unachokifanya. Hauhitaji kiki wala drama za aina yoyote ile. Sasa hapa tunarudi kwenye uhalisia. Je, ni kriki, I mean ni kiki? Ni drama ambazo zinatengenezwa au kweli kuna jambo linaloendelea? Na kama kuna jambo linaloendelea, unadhani Zuchu atakuwa anapitia kitu gani hasa? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Lakini pia niambie kwamba je, ni sahihi kwa hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya na una kipi cha kumweleza Zuchu? Na kama alichokifanya Diamond Platnumz kumsifia ex wake na kumpandisha jukwani mbele ya Zuchu ni sahihi, unadhani Zuchu alichokifanya, je, amefanya maamuzi sahihi kwa Diamond Platnumz? Mimi naamini kila jambo ambalo linafanyika katika event huwa wanapanga WCB wote. Je, Zuchu hakuwa na taarifa na hili? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Lakini pia hebu tushauriane mimi na wewe hapo ulipo kwamba je, ni sahihi mtu kuendelea kumsifia ex wake hata anapokuwa katika sehemu yake ya kazi?
Mbele ya yule aliye naye sasa? Je, hii inaonyesha dhahiri kwamba Diamond Platnumz anamdharau Zuchu au ni sehemu ya kazi na kutengeneza attention kwa watu ambao wanawafuatilia katika mitandao? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuata katika mitandao tofauti tofauti, Instagram na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Moja kati ya kitu ambacho nakusisitiza, usiache kutufuatilia.